Ni Prince Dube tena, moja kati ya wachezaji ambao mimi naweza kudiriki kusema anapendwa na amepata hiyo bahati ya kupendwa ni pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Ni mchezaji ambaye akifanya vibaya Yanga yote inakuja pamoja na kumwambia you know what, we got you. Hakuna sababu ya wewe kutojisikia vizuri vibaya. Lakini akishinda, ushindi unakuwa si wa kwake peke yake, unakuwa ni wa Young Africans nzima. Yaani kila mmoja anafurahia sana kuona the way ambavyo timu inavyocheza na the way ambavyo anavyo operate. Kocha kikosi cha Young Africans anasema Prince Dube ni mchezaji mzuri na moja kati ya kitu ambacho kinakosa kwake ni hali ya kujiamini, na anasema the way ambavyo mchakato unavyoendelea na jinsi ambavyo anavyoendelea kuisuka Young Africans, ana insurance 100% kwamba Prince Mpumelelo Dube ataenda kuwa bora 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 zaidi. Kumbuka Prince Dube ameingia kwenye kufunga kwenye mechi kadha wa kadha zilizopita hapa, mechi ambazo zimeiokoa Young Africans kwenye mechi ngumu sana, lakini hii inaendelea kutengeneza confidence kwake yeye, na hata Young Africans wenyewe wanajiona fahari kwa sababu walimtetea mtu ambaye kusema la ukweli alikuwa ana deserve kutetewa. Jana mwalimu alifanya badiliko la kuweka Andy Boyeli and then Prince Dube akacheza na double striker, akaenda kumtengenezea nafasi Prince Dube, and then kile kichuku kinahitajika ndicho ambacho kinaenda kufanyika. Na kuna watu ambao wanaweza sema kwamba Coastal Union bana walikuwa wachovu. Hapana, hao jamaa bwana wana ukuta imara sana kwenye eneo la kufunga na kufungika. Hawa jamaa wamekuwa wagumu kweli kweli, hawafungui kwa haraka kiasi hicho. Prince Mpumelelo Dube akiwa kwenye kilele chake cha furaha kwenye video unaweza ukawa unaona the way ambavyo mashabiki wa kikosi cha Young Africans wanavyofurahi kumuona Prince Mpumelelo Dube. I don't know wewe kwako hii unaitafsiri vipi na inakaje? Asante, bye bye.